Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo. Mbele yako ni mshabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unakuja kuzungumza nao mambo mbalimbali hususan kwa wekundu wa Msimbazi Simba wakishusha mashine wakizidi kuimarisha kikosi chao. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kwema.
Mungu anasaidia.
Tunashukuru Mungu.
Tuanze hapa kwenye hii sajili ambayo Simba Sport Club waliitambulisha usiku wa kuamkia hii leo. Hii imekuja kuzua maswali mengi sana kwa watu, hususan kwa wadau wa soka, kwa wanajiuliza kama mtu kashindwa Ulaya na kuja kutambulishwa Simba Sport Club, hii ndio yale yale ya kina Sawadogo.
Kushindwa Ulaya sio kwamba mchezaji mbaya. Huko huko Ulaya tunaona wachezaji anashindwa timu moja anafanikiwa timu. Ndio maisha ya mpira. Mchezaji kufeli timu moja kwenda kukliki timu nyingine na kuwa ni kawaida. Lakini atatuletea nini sisi hapa? Kama akija akifeli tena inakuwa tumefeli kwenye usajili. Lakini wakati anaondoka kutoka hapa kwenda Ulaya alikuwa anafanya vizuri, ndio maana kaenda Ulaya. Lakini kufeli kwa mazingira fulani, kushindwa kucheza na ukaja ukacheza vizuri sehemu nyingine, iko wazi, mifano iko mingi. Hata Chama alivyoenda RS Berkane alishindwa, alivyorudi Simba akauwasha moto. Ndio iko hivyo maisha ya mpira na kwa wachezaji ndio iko hivyo.
Kwa hiyo inategemeana na mazingira ambayo atayakuta sehemu.
Kuna vitu vingi, yani mbali na mazingira kuna vitu vingi. Yani pengine hata kiakili mchezaji anakuwa hayuko comfortable kule alipokuwa. Lakini akaenda sehemu nyingine akawa akarelax, akili iko sawa, anawaza mpira tu. Au pengine wakati anacheza timu ile alikuwa labda na matatizo ya labda kifamilia, saikolojia iko sawa. Na kuna wengine wanakuwa na home sickness, yani kwamba akiwa mbali na nyumbani, mbali na familia na anashindwa ku struggle. Lakini akisharudi sehemu ambayo ni homeland kwake, anakuwa yuko very comfortable.
Mwarabu hii imekaaje? Ukija ukaangalia kwenye season hizi, kwenye misimu minne, karibia wachezaji wengi wa Simba Sport Club wakisajiliwa kutoka sehemu walikokuwa, ila wakija Simba Sport Club kama viwango vyao vinashuka, dakika za mwisho wanaondoshwa tena. Hii kwa Simba tatizo hasa limekuwa ni wapi? Maana yake tunaona kwenye msimu minne Simba Sport Club wanapata claim fulani, mtu anaanza kucheza vizuri, dakika za mwisho kiwango chake kinakuja kinashuka kabisa.
Unaliongea ni sahihi, sahihi kabisa. Wakati Budo anatoka Power Dynamo kuja Simba Sports, sio Budo yule wa Power Dynamo. Elie Mpanzu tulimsajili sio huyu wa leo. Yaani iko hivyo, lakini sijajua hasa changamoto ni nini. Yote kwa yote ni uongozi. Uongozi ndio unaolea wachezaji, uongozi ndio unakaa na wachezaji, uongozi ndio unatimiza matakwa ya wachezaji. Kwa hiyo kama uongozi hauko stable, yani kwenye familia baba kama hayuko imara, obvious watoto watakuwa hawana msimamo, hawako sawa.
Issue kubwa ni uongozi.
Uongozi ukitulia, kukawa na kauli moja, kukawa na msemaji mmoja na mtu mwenye maamuzi mmoja, kila kitu kingekaa kwenye mstari.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wakaenda mbali wakasema kuwa wachezaji wao wengi upande wa pili kama wanawachezea hivi. Kuna baadhi ya washabiki wengine wanatoa paka mifano kama kuna wachezaji wetu wakifanya vizuri, mtu anakuwa anatembea nao anaenda kuwamaliza. Pengine hii ukija ukaihusianisha na washabiki wanachokisema na wachezaji, kama kuna kitu fulani hivi unapata mara.
Ndio maana nakwambia ni swala la uongozi hauko imara. Hata mkeo kama haumfanyi akawa na tamaa, hawezi kuangalia vitu vya nje. Lakini kama haumridhishi, lazima atatafuta furaha sehemu nyingine. Umeshanielewa? Kwa hiyo hapo tunarudi pale pale kwenye swala la uongozi. Uongozi ukikaa na wachezaji, unajua mchezaji ni kama mtoto. Akitaka pipi mpe, atanyamaza kulia, atacheza. Akiwa na jambo atakwambia baba nina jambo fulani. Lakini kama unaweka distance na mwanao, yani humtimizii matakwa yake, kakufuata baba daftari limeisha, baba nimefukuzwa ada, unamuignore, lazima atatamani maisha ya mtoto wa jirani.
Ndio hapo anapoanza kushuka.
Atapopata tamaa atakuwa wewe tena kuona, yani hawezi kujituma tena.
Si lolote.
Iko hivyo. Lakini kama uongozi ungekuwa imara, kukawa na kauli moja bwana, blue ni blue, nyeupe ni nyeupe, timu ingekuwa kwenye mstari.
Mambo yangenyooka hivi.
Lakini kuna kauli nyingi na pengine wachezaji katika klabu yetu pengine kuna matabaka, huyu anamsikiliza huyu, huyu anamsikiliza huyu.
Kwa matabaka ndio wanaitafuna Simba hii.
Of course iko hivyo kwa sababu hatuna ile nguvu moja kama kauli mbiu yetu.
Sema nguvu moja ile ipo tu kwenye mabango.
Hatuna nguvu moja. Ipo kwenye slogan ya timu basi, lakini ile nguvu moja kabisa, ile nguvu moja hatuna.
Nguvu moja ipo Simba.
Haipo Simba.
Na hii ingetoka kwa walimu na wachezaji pia, ni bado Simba inaendelea kutengenezwa.
Simba haitengenezwi. Simba ilishatengenezwa, ilishaundwa toka mwaka 1936. Simba inakuwa inafanya rebuild kila msimu, na always timu zote zinakuwa zinafanya hivyo. Kila msimu kunakuwa na rebuild. Yaani unaondoa ile miguu iliyochoka unaleta fresh leg. Iko hivyo na ndio mpira jinsi ulivyo. Kwa sababu mpira ni biashara, huwezi ukakaa na mchezaji mmoja tu huyo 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 huyo, hakunaga mpira wa hivyo. Itafikia stage hata awe ni star kiasi gani, tumeona kina Lionel Messi wameondoka timu zao wanazozipenda. Yaani yuko Inter Miami lakini hadi leo mwanae anavaa jezi za Barcelona. Umeshanielewa? Kwa hiyo iko hivyo, itafikia stage yule unayemtegemea aidha atakuacha wewe au wewe utamwacha kwa namna moja au nyingine kwa maslahi ya klabu. Kwa hiyo tujifunze kuishi humo. Akienda mchezaji aende, lakini tuwe na replacement yake hata kabla ya kuondoka. Umeshanielewa vizuri? Yaani hata kabla hajaondoka mchezaji tayari kuna replacement yake. Leo anapoumia mchezaji Simba Sports, watu wanahangaika, hatuna mbadala wa mtu huyo. Lakini timu kama timu inakuwaga ina wachezaji wawili wenye uwezo sawa au umetofautiana kidogo, kiasi kwamba hata huyo akiumia uwazi.
Yeah, kuna replacement yake pia.
Na tulishakuwa na timu hiyo miaka ya nyuma hapa, kulikuwa na kina Chriskope Mugalu, wakina John Bocco, Meddie Kagere. Yoyote anayeanza ushiki kichwa. Sijui umeshanielewa? Inafikia stage unatamani, mbona Bocco hapa atoke aingie Kagere, upate ladha tofauti. Lakini sio kwamba mbona Bocco atoke ajui aingie mwingine. Sijui umeelewa point yangu?
Sasa hivi kuna ile huyu hajui.
Lakini sasa hivi tuna huyu hajui na alokuwa benchi hajui zaidi, bora huyu huyu aendelee kucheza.
Mbona huyu huyu aliyomo?
Bora huyu huyu aendelee kucheza. Sasa hatuwezi kuwa yani hatuwezi kutoa upinzani kwa mpinzani. Mimi ninachokiona kwa haraka haraka tushapotea. Tushapotea msimu huu, tujipange kwa msimu ujao.
Mbona bado mapema sana?
Na siku zote nyota njema huonekana alfajiri.
Kimataifa au?
Na sasa hivi ni saa 7 jua la utosi. Ushapigwa mechi tatu, unategemea nini? Kwenye ligi mpinzani wetu mkubwa ni Yanga. Hatuna uhakika wa kumfunga mpinzani wetu.
Hamna?
Hatuna uhakika wa kumfunga mpinzani wetu.
Licha ya sajili zote hizi ila bado uhakika hamna.
Sajili ni hatua moja. Sajili kukliki ni hatua nyingine. What if hizi sajili unazozileta zikaja kusikiliza maelekezo ya wale wanaowaleta?
Kawasikiliza.
Bwana usicheze kwa sababu tuna shinikizo letu 1 2 3, au wale wameletwa kwa sababu ya jambo fulani lipite, kama ni uchaguzi au ni nini. Baada ya pale kila mtu akaangalia shughuli zake. Ujue hizi timu ukitaka maisha yako yawe mafupi, gombea nafasi kwenye hizi timu.
Hizi timu zetu mbili.
Hizi sio timu zetu mbili. Soka la Tanzania katika hizi klabu zote unazoziona wewe. Hata hizi sijui Pamba sijui nini, huko huko kwao huko kuna watu wanatolea macho hivi vilabu. Kwa hiyo hata ukienda kuomba uongozi kule, kuna watu wenye mkoa wao watakwambia sio raia na umezaliwa pale pale, wanakuona. Yaani mtu umezaliwa pale pale, unasoma kuanzia darasa la kwanza, la saba, form 1, form 4, wanakuona. Lakini unakuja kuomba uongozi, wanakuambia wewe sio raia wa hapo. Watakuletea mavyeti, watakuletea babako alikuwa mtu wa Sudani miaka hiyo. Lakini wakati sasa hivi hawakuambii chochote. Yaani ukitaka maisha yako ya mafupi, we chunguza tunapokuja swala la uchaguzi, kashfa watu wanazotoleana, yani anafukuliwa makaburi, sijui wewe ulikuwa na tuhuma, sijui ulikuwa na kesi, sijui ulishawahi kubaka, sijui ulishawahi kufungwa jela, sijui wewe sio raia.
Uchaguzi wago muumie.
Kwa sababu gani? Uongozi. Soka la Tanzania lina pesa, na ndio maana watu hawataki kutoka pale madarakani.
Hata ikuachia.
Nakwambia we chunguza, mtu anakaa yani kama amekuwa kama nani huyu wa Uganda Yoweri Museveni, chuma kina miaka 80 lakini hakitaki kuachia madaraka.
Pale pale.
Muhula wa 7 unaenda sijui wa 8, anataka yeye bado pale pale. Mpira wa Tanzania una hela, ndio maana viongozi hawataki kupishana, yani hawataki mtu yuko razi afanye jambo lolote lakini akae madarakani. Sasa mpira ulipofikia tena sio, hatuko tena huko. Mpira ni science. Mpira ni mchezo ambao kila mtu anauona. Umekosea watu wataona pale umekosea. Yaani haiwezekani umekosea kwenye usajili alafu mtu akwambia umepatia. Hakuna kitu kama hicho.
Inakuwa ngumu sana. Mpira unaonekana.
Yaani haiwezekani kwa kitu.
Na hapo hapo tu kuna kauli moja ya afisa habari wenu ya Ahmed Ally alisema kama una moyo mwepesi sasa hivi uwanjani usiende shehe.
Hasa zile ni kauli za kutufariji. Hadi kama msemaji anafikia stage ya kutoa kauli hiyo, ina maana hapo hahamasishi wachezaji kwenda uwanjani. Yaani hadi yeye mwenyewe ameshakata tamaa. Umeshanielewa? Kama una moyo mwepesi, hasa nani mwenye moyo mzito aliyewahi kupima moyo wake? Lakini yani anakupa ujasiri kwamba iwe baya liwe zuri ni la kwetu. Of course ndo yetu, hauwezi ukatukuta sisi tumehama Simba kwa sababu inafanya vibaya, au hauwezi ukatukuta tunaisema vibaya Simba kwa sababu inafanya vibaya, wala hatuwezi kuacha kwenda kuiangalia Simba kwa sababu inafanya vibaya. Tikiti bovu shambani kwako ni la kwako tayari lishaota hilo.
Nishati ya kwako.
Na mtoto akishaharibikia kwako ni wa kwako. Huwezi ukampelekea jirani bwana huyu, hapana. Kwa hiyo Simba ni kipindi tu kitapita, tutakaa sawa.
Ni kipindi tu.
Lakini kwa msimu huu kama hawa wachezaji wanaosajiliwa, tutegemee matokeo kwa msimu ujao.
Msimu unaokuja.
Yaani wasivurugwe kisaikolojia, wasivurugwe kwa namna yoyote, sio tena wamesajiliwa hapa inafika dirisha kubwa wote wanaachwa, wanaletwa wengine wapya. Itakuwa tunatonga maji kwenye kinu.
Wasipewe pressure yoyote ya wachezaji waliosajiliwa.
Kama wanaamini hawa waliowaleta ni watu sahihi, ni wachezaji kweli. Na mchezaji siku zote unamuona uwanjani, watacheza tutawaona. Sisi tutawaambia hawa kweli wachezaji. Mchezaji umpi muda, mchezaji unampa mpira, anakuonyesha kama yeye ni mchezaji.
Wakishacheza.
Anayepewa muda ni timekeeper.
Ndio muda.
Anayepewa muda ni timekeeper.
Kwa hiyo wape mpira.
Mchezaji unampa mpira tu. Yaani mchezaji first touch yake, control yake, unajua huyu mchezaji labda hana pumzi, labda hana fitness, lakini huyu ni mchezaji. Umeshanielewa? Sasa unatuletea huyu alitambulishwa jana Anstet sijui huwa. Kuna Loemba nasikia tetesi, sijui kama atatambulishwa. Kuna Chama kaingia, kuna Kibabage beki mmoja mzao mzuri sana, sema yani siasa za soka zinawavuruga tu wachezaji wetu wa ndani, lakini Kibabage huwezi ukasema yani unatafuta namba 3 bora kwa nchi yetu kamwacha Kibabage.
Lazima awepo.
Sio kwa sababu yuko Simba Sports, lakini naona anaenda kuvaa viatu sahihi kabisa vya Shabalala.
Yatisha balala.
Shabalala yani kabisa kabisa. Ukija ukiangalia hawa wachezaji walioingia ili dirisha dogo, ukawaacha, ukaja ukaongeza au ukaenda nao hawa hawa ukaboresha tu sehemu chache, watacheza mpira wachezaji wazuri, lakini waanze tena upya. Sio kwamba tuwape matarajio makubwa, tunataka kombe, tunataka sijui tu, sisi tushafeli.
Waanze tena
Na lazima ili ujipange upya, ni lazima ukubali kwamba mimi hapa nimeanguka na nilipojikwaa ni hapa.
Hapa nimeanguka.
Kwa lazima nikiondoe hiki kisiki ili nisijikwae tena.
Yeah.
Yaani tusiweke matarajio kwamba tufike robo finali.
Au matarajio tuyatoe kabisa.
Yaani tuyatoe, yani tusiishi humo. Wala tusiweke matarajio itokee kama zawadi kwamba tumebeba NBC, itokee kama zawadi.
Kama kwani hamna kikosi cha kuleta cha kutoa NBC?
Sasa unakuja kuanza mbio, yani zile mbio za Olympic inapigwa ile bastola juu. Wenzako washakuacha mita kadhaa alafu wewe ndo unaanza. Obvious katika zile mbio za mita 100 zile mbio fupi zile, unakutana na mtu kama Usain Bolt, ushasoma bega hivi anakuangalia hivi. Jipange tu upya.
Utana kama Usain Bolt.
Yani kasha kutangulia hatua kadhaa tatu. Na Usain Bolt wetu kwa sasa hivi ni Young Africa. Young Africa yuko vizuri, na kinachowafanya Young Africa wawe vizuri kwa sababu wametulia, wachezaji wao wana delivery kile wanachokipata mazoezini, hawana stress. Yaani huwezi ukaja kusikia mchezaji wa Yanga sijui wana malumbano au wanadai au sijui kuna shida gani au viongozi, kwa sababu ile timu imekabidhiwa kwa GSM. GSM kasema mimi msinisumbue wala msinishughulishe. Kila kitu ni Engineer Hersi.
Ni engineer.
Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yote atakayetoa kauli mbali na Engineer Hersi. Engineer Hersi akisema wewe unaondoka, ni mchana kweupe mbuzi anakula majani, unaondoka.
Unaondoka. Tofauti na Simba huku.
Wala hataki kumpigia GSM bwana, kuna mchezaji hapa nataka nimuondoe, kwa sababu kila kitu alishakabidhiwa. Lakini Simba uwezi Mangungu aweze akasema wewe utaondoka. Kuna mtu mwingine Magori atahoji kwa nini anaondoka. Umemleta wewe, unamlipa mshahara wewe. Bosi anasemaje? Ngoja tumrudie kwanza bosi. Lakini hiyo kauli angekuwa nao Mo mwenyewe akisema wewe unaondoka, Utaondoka.
Na unahisi hii ni kwa nini Mo anakuwa kauli, yani kunakuwa kuna kauli nyingi sana upande wa Simba Sport Club kwenye nyanja ya uongozi?
Mo mimi nadhani sijui, yani siwezi kuzungumzia kwa ndani kabisa. Ujue samaki analia lakini machozi yake yanaenda na maji. Mo kuna vitu vinamuumiza sana. Yani na huwezi kujua mpaka, na siku zote kitu mpaka kikutoke ndo utajua thamani yake.
Yeah.
Umeshaona? Sasa hivi labda tunamwona yeye anazingua, au labda kwa sababu ukiangalia kwa namna moja au nyingine yeye ndo mwekezaji. Kwa nini mwekezaji hana sauti?
Yeah.
Lakini ukija kuangalia mwekezaji wetu kapewa asilimia 49. Ina maana kuna mwekezaji upande wa wanachama naye ana sauti hivyo hivyo. Kwa pale ni mafahari wawili ndani ya zizi moja.
Yeah, okay.
Na hakuna fahari mmoja ambaye anakubali kuwa chini. Mmoja anategemea flus, yani mpunga wake ndio unamweka pale.
Mpungaji.
Mwingine anasema hapana, mimi nina fan base. Sisi ndio wenye Simba yetu.
Ndio.
Yani sisi ndio Simba. Wewe ukiondoka leo atakuja mwingine mwenye hela kama wewe. Lakini sisi hatuwezi kuiacha Simba kwa sababu Simba ni sisi na sisi ndio Simba. Kwa hiyo kuna mifumo, sijui ni kitu gani tuseme, haijampa uhuru wa kuamua bwana wewe unatakiwa ukae hapo, wewe unatakiwa uondoke hapo.
Hana power.
Na ndio maana katika uongozi utaona leo kamteua Magori, kesho kamwambia pumzika, try again, kesho mule mule tu. Lakini mimi nadhani Simba ina watu wengi sana wenye elimu walioenda shule. Yaani wakiachilia wale wakongwe wakina Sijulio, wakina Kibadeni, wakina nani, Simba ina watu wasomi kweli kweli. Yani wakiamua kukaa kweli tutafutane sisi kwa sisi, kama walivyofanya mchakato wa kumtafuta msemaji. Hamna mtu aliyetegemea kwamba Ahmed Ally atakuwa msemaji wa Simba, lakini watu wa Simba wanajuana.
Yeah.
Watu wa Simba wanajuana mtu gani ana PhD ya kitu fulani, mtu gani ana, yani wanajuana ni wasomi kiasi gani, anajua namna gani atakuja kuongoza. Lakini mifumo inamruhusu aje kuongoza Simba?
Mifumo ndio inambana.
Mifumo, kwa sababu nilishakwambia soka la Tanzania lina pesa, na ile pesa ile ndo mtu hataki kutoka pale kwa sababu ya zile pesa. Umeshanielewa? Itatoka bajeti ya usajili, tunaambiwa mchezaji kasajiliwa kiasi fulani. Hizi maneno wanaotukejeli wakina Ally Kamwe kwamba Okello walimfuata kwa milioni 600, lakini ikasemekana kwamba 10%. Zile sio stories za yani kwamba za kutunga. Vile vitu vipo.
Alichokiongea Ally Kamwe kwenye ile sakata la Okello, vile vitu vipo ndani ya Simba.
Vile vitu vipo. So ndani ya Simba, hata ndani ya Yanga vipo au vilikuwepo. Na kama vipo kwa sasa hivi, kwa sababu ni mtu mmoja anatoa hela mfuko wa shati anaweka kwenye mfuko wa suruali, hamna mtu wa kumuhoji kwa sababu tayari bosi alishamwamini. Umeshanielewa? Kwa hiyo wao watajuana yeye na bosi wake. Hata kama atakuwa amekosea, bosi wake anaweza akamsimamisha kazi bila mwingine kujua kilichomsimamisha kazi huyu ni kitu gani. Lakini hivyo vitu kwenye soka la mpira hadi kiama kitasimama, viko. Labda bosi mwenyewe amue aende front, apande ndege amfuate mchezaji Nigeria, na hawezi. Hakuna mwekezaji mwenye mali zake akaacha kufanya shughuli zake eti amfuate mchezaji Kongo, kesho kapanda ndege akamfuata mchezaji Morocco.
Namfuata mtu.
Lazima atakuwa na mtu anayemwamini.
Yeah.
Yaani wewe ndo nakuamini, aidha ni mfanyakazi wako, ni mkeo, ni mwanao, vyovyote itakavyokuwa, wewe ndo umemwamini yule asimamie kazi zako, ndo utakayemweka afanye zile shughuli. Lakini huyo huyo ndo atakaye kupiga. Huyo huyo ndo anayekupiga.
Ndio atakaye kupiga.
Huyo huyo unayemwamini ndo anayekupiga. Kwa hiyo tusivunjike. Masuala ya mpira ujue ni masuala yanahitaji ujasiri sana. Yaani yanahitaji watu kama mashabiki wa Arsenal.
Wewe majasiri sasa.
Majasiri, moyo umekufa ganzi, yani kiasi kwamba hata kitatokea. Si wanaongoza ligi sasa hivi?
Wanaongoza ligi.
Juzi wamefungwa na Manchester. Lakini ukiwaambia wanakosa kombe sawa, wakipata kombe sawa. Yaani sasa hivi hivyo, yani moyo ufe ganzi.
Ndio nyewe mnatakiwa muwe kama mashabiki yao.
Yani so yani inakupelekea sio kwamba unataka uwe hivyo, lakini kutokana na mazingira na klabu na mwenendo wake unakupelekea moyo unakufa ganzi. Yani sasa hata ukifungwa sasa hivi sisi Simba tukifungwa tushtuki tena.
Mshazoea kwa kufungwa.
Hakuna shida inayozoeleka, lakini kwamba hauna namna, unafanyaje sasa? Wewe Jonathan Sowah wa Singida United, Singida Black Star, Jonathan Sowah wa Medeama, sio wa Simba Sports. Hata yeye mimi nadhani hata yeye kama mnapata wasa wa kwenda kumuuliza kwa nini udelivery kile tunachokujua, atakosa majibu. Hajui ni kwa nini.
Mohamed Bajaber ametoka Kenya polisi. Nilikuwa naiangalia sana ligi ya Kenya. Alikuwa anaitwa Bukayo Saka kule kwao. Mohamed Bajaber, Bukayo Saka, Star Boy.
Bajaber.
Simba Sports
Lakini kaja huku chai.
sasa sijui nani katuroga. Yaani sijui yani kwa kweli, labda sijui yani.
Kuna mtu anawachezea.
Ujue yani inatakiwa ujue wapi ulikosea au nani ulomkosea, uende ukaombe msamaha ili akurizie. Kama ni mzazi wako, uende ukamlilie pale bwana akukunjulie moyo, maisha yaendelee, ufanikiwe.
Niendelee.
Sasa sisi hatujui nani katuroga. Sasa hiyo ndo shida, yani hiyo ndo changamoto kubwa sana.
Hamjui nani aliwachezea.
Hatujui, yani tunachezeana wenyewe kwa wenyewe yani.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana.